Nanyi.
Lakini kama mmekuja kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa hamna udhalimu mikononi mwangu.
Mungu wa baba zetu na alitazame neno hili na kulikemea, na kulikemea.
Bora ikamjilia Abishai naye akasema, sisi tu wako e Daudi na wa upande wako.
Amani na iwe kwako na kwao wakusaidiao, akusaidiaye ndiye Mungu wako, e mwana wa Yese.
Ndugu dada mpendwa, umedai mema kutoka kwa Mungu siku nyingi, lakini hujayapata. Unajiuliza maswali mengi. Je, nimelaaniwa au nimekosa nini kwa Mungu? Mpendwa, hujakosa lolote kwa Mungu, ila uko upande wa nani? Je, moyo wa mtumishi wa Mungu umeambatana nawe? Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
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 Ndipo utatulia maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Ndipo utaona furaha maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Ndipo utaona amani maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Utafuta ewe mama uambatane nawe.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Utafuta ewe baba uambatane nawe.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Furaha, amani na utulivu vitafuatana na wewe baada ya kuwa moyo wa mtumishi wa Mungu umeambatana nawe. Ni cheo kazini, ni karo ya watoto shuleni, Mungu atakujazia, maana ule moyo umeambatana nawe. Ndipo utatulia maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Ndipo utaona furaha maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Ndipo utaona amani maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Utafuta ewe ndugu uambatane nawe.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Utafuta ewe dada uambatane nawe.
Moyo wa mtu wa Mungu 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 uambatane nawe. Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Pendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Kama vile ulivyosikia asubuhi ya leo, ukifuatilia mazuri yote utayaona.
As you heard this morning, if you follow up, all the good things will be yours.
Soma ndugu,
Read, brother.
tumesoma hapa asubuhi
Hata walipokwisha
We read it in the morning.
na tunarudi kusoma hapa.
kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, "Je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado?" Yule akida aliposikia, akaenda akamwarifu yule jemadari akisema, "Unataka kufanya nini? Kwa maana mtu huyu ni Mrumi." Jemadari akaja akamuuliza, "Niambie, Umurumi?"
Akasema, ndiyo. Jemadari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi. Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Basi wale waliokuwa tayari kumuuliza wakaondoka wakamwacha. Na yule jemadari naye akaogopa alipojua ya kuwa ni Mrumi, na kwa sababu amemfunga.
Sasa kwa nini hizi shida zako ziko hapo?
Now then, why? Why is it that your problems are here?
Hasiogopi kukaa hapo.
They don't fear staying there.
Madeni yako hapo.
The debts are there.
Uchungu na vita uko hapo.
Bitterness and fights and wars are there.
Wale walipojua huyu ni Mrumi, walimuacha wakaenda.
When they knew this is a Roman, they withdrew from him and went.
Huyo mkubwa naye akaogopa akaenda.
The commander also became afraid and left and went.
Wakamwacha Paulo pale.
They left Paul there.
Kwa nini wewe usiachwe ukabaki kwa amani na baraka?
Then why aren't you left? To remain in blessings and then you have peace?
Maana hujatangaza kwamba mimi nimeamua kutoka duniani kurudi upande wa Mungu, nifanye kazi za Mungu, nimwabudu yeye, nimujali yeye, nimuogope yeye.
Because you have not announced that I have decided to get out of this earth, to return to the side of God. I do the works of God. I worship Him. I take care of Him. Then I fear Him and respect Him.
Mungu anaangalia hilo na shetani anaangalia hilo.
God is looking at that thing. And the devil is also looking at that thing.
Paulo alipojulikana ni Mrumi wa kuzaliwa, wote walimuacha.
When it was known that Paul was a Roman by birth, they withdrew from him.
Hata wewe jioni ya leo, hayo madeni inaweza kukuacha.
Even you this evening, those dead can leave you.
Sijui unaamini hilo.
I don't know if you believe that.
Hayo madeni na hayo magonjwa,
The deaths and the diseases. Yeah.
Hayo madeni na hayo magonjwa yanaweza kukuacha jioni ya leo.
The death and the diseases. They can be withdrawn from you from this evening.
Lakini je, umwenyeji?
But then, are you a citizen?
Umzaliwa?
Were you born here?
Na hakika umzaliwa.
And I'm sure you're a citizen by birth.
Jioni hii ya leo tutamwambia Mungu, ninakushukuru kwa neno hili, ninaamini nimepona, nimefunguliwa, si mtumwa tena.
This evening then, we shall tell God, I thank you for this word. I believe that I've been healed, I've been released, I'm no longer a slave.
Kutaka kwako kutafanya Mungu akupe kitu.
Your wanting will make God to give you something just by your wanting.
Kule kutaka kwako. Haya, ukae katika mji wa maombi kama hii.
Okay, you stay in a home of prayers like this one.
Tena ukifika nyumbani unaogopa uchawi tena.
And then when you get home, you'll fear witchcraft again.
Mchawi si kama ni mchawi.
A wizard is not that he's a wizard. Oh no.
Ni zile pepo za utotoni.
Because of those childish devils.
Tulikuwa tukajifanya ni kama ng'ombe unalia.
We used to pretend like to be like cows, making the noise of a cow.
Unaenda kujificha mahala.
You go and hide yourself somewhere.
Halafu unashutua mtu.
And then you scare somebody.
Tabia hiyo hii.
At that habit.
Tulikuwa tukaokota mikebe, sijui na nini, tunaenda tukakae kwa muti.
We used to pick up tins. I don't know with what else. We go and sit on a tree.
Tunapika sima hapo ya udongo.
You make a maize meal there of sand.
Halafu tunaposikia njaa ya kweli tunaenda kwa mama kutafuta chakula cha kweli.
And then when you feel hungry, you go to your mother to get the true food.
Lakini tulikuwa tuna mikebe mikebe.
But we had those tins with us.
Na leo ukienda kwa mganga utakuta hiyo mikebe iko hapo.
And today, if you go to the physician, you'll find the tins there.
Iko hapo.
They're there.
Ile ambayo watu walikula blue ndio wakamaliza iko hapo.
The ones we will eat the bluebird and finished up, those things are there.
Mbuzi zilizokufa zile pembe utaikuta iko hapo.
And you get the horns of dead goats there.
Halafu unasema huyu ni mchawi.
I don't say, this is a wizard.
Huyu si mchawi.
This is not a wizard.
Maneno haya tangu utotoni.
These things we had from the childhood.
Leo hata mnashangaa ni mchawi.
Today you are amazed. You say this one is a wizard.
Hakuna cha uchawi hapo.
There's nothing like witchcraft there.
Hata jioni ya leo, hata wewe ninayosema unaona ni kweli.
Even this evening. And when what I'm saying, you find that very, very true.
Watoto wako unaona wanacheza na mikebe pale na koroga, ni kama wanapika sima na sio sima ya kweli.
You see children playing with the tins. It's as if they're making maize meal. As not the true meal that they're making.
Halafu wanaenda kwa mama yao wanapata chakula.
And then they go to their mother to get food.
Halafu wanarudi wanacheza.
And they come back and play again.
Haya, leo kuna wazee walipata nguvu hiyo tangu huko utotoni.
And today we have old people who got that type of strength from their childhood.
Anaweka weka vitu hapo.
They keep certain things there.
Hayo ukifika una nini?
Okay, when you get there, what's wrong?
Anaumwa na mgongo.
Oh, I have backbone, back pains.
Anachukua mkebe mmoja, anakujanya na kupaka.
Okay, one thing. He scares you, he scarifies you.
Hata ni michanga tu.
He puts sand on there.
Alikuwa mafunzoni tangu utoto.
He was like that from his childhood.
Sasa wewe unashangaa.
Now you're amazed.
Anasema huyu ni mchawi.
I said, this one is a wizard.
Hakuna mchawi.
There's no wizard at all.
Hata mimi nikatoa koti, nikachukua nguo nyekundu nijifiche.
Right now, if I remove my coat and take some bread, and then I go throwing or spitting, you say, there's a wizard here.
Alafu natupa tupa mate. Utasema mchawi ndio huyu. Hakuna mchawi.
There's no wizard.
Watu wana shida, mimi nasema ni wachawi.
People have problems, they call them wizards.
Wanataka msaada hao.
They want some help, those people. Yeah.
Waombewe, watafutiwe t-shirt na vitu vingine hawafai.
Then they prayed for. Then they're given t-shirts and some other things to wear.
Anakuwa mzuri.
He becomes a good man. Yeah.
Ukiona mtu anaenda hivi hata kiatu hana.
If you see one going barefooted, yeah, it's dust.
Eh? Ni vumbi tu. Unasema yule ni mchawi.
You say that one is a wizard.
Katafute
Go look for rubber shoes and tell him, here are rubber shoes for you, old man.
mwambie mzee shika hii. Na hii sabuni ya panga utakuwa ukiogea na kufulia.
And use this soap for yourself and your clothes as well.
Utasikia anasema mwanangu kurira zulu.
You'll hear him say, my son, grow very well, grow very high up.
Kurira zulu mwanangu. Unaambiwa uende juu.
You're told to go up.
Wewe unamuua, si utaenda chini wewe.
And you're killing him, then you go down.
Tuwaokoe hao wazee.
Let's save these old people.
Eh?
Yep.
Tuwaokoe wazee.
Let's save them.
Kesho muwafate.
Tomorrow you follow them.
Mukaulize njia ya mapito ya zamani Hallelujah.
And ask the way of the old paths. Hallelujah.
Mungu ni wa ajabu.
God is wonderful.
Tufanyeje hapa?
What do we do here?
Atanusa tumbaku yake, halafu akwambie hebu sikiza.
He'll sniff his snuff and then tells you, now listen.
Usisumbuliwe na utoto.
You are disturbed by childhood.
Nenda ukafanye hivi na ukafanye hivi.
Go do this and do this again.
Haya wewe nenda ukafanye hivi.
Okay, go and do it.
Unaishi vizuri.
You live very well.
Ninyi mnawatafuta na mapanga.
But you look for them with swords.
Mungu anasema auaye atauawa.
God says whoever kills will be killed.
Na hiyo kazi si ya watu, ni shetani ndiye anafanya hiyo kazi.
And that work is not for people. It's the devil doing that work.
Ili tupotee, tupate kuhukumiwa.
So that we may get lost. That we may be judged.
Watu wa Mungu, kutokana na neno hili, tubuni, mkaweze kumuona Mungu.
People of God, through this word, repent, so that we may be able to see God.
Kaweze kumuona Mungu.
That we may be able to see God.
Hii jioni ya leo ni jioni ujue yale ambayo ilikuwa imekufunga si ya haki.
This evening, it's an evening that you should know whatever has bound you, they are not righteous. They are not righteous.
Si ya haki. Rudi upande wa Mungu.
Go to the side of God. This evening, that may be given.
Jioni ya leo upewe haki yako. Kuna ombi la nyinyi nyote mlio karibu na mlio mbali.
There is a prayer for all of you who are near here and those who are far,
Mungu akafanikishe njia zenu.
that God may prosper your ways.
Lolote unalolitenda likafanikiwe.
So whatever you do will be prospered.
Usiwe mtumwa tena,
You should not be a slave anymore.
uwe mwana.
You should be a son.
Mwana ni mrithi.
A son is an heir.
Tusije tukarithi mabaya.
Lest we inherit evil things.
Watu wa Mungu, mupate amani popote mnapokaa.
You people of God should get peace wherever you stay.
Muwe na matumaini.
You should have every hope.
Maana wengi hawana matumaini.
Because many don't have any hope.
Anaona kupotea tu.
They just believe in getting lost.
Haya, tunataka wimbo kidogo tucheze.
Okay, we want a hymn a little bit that we dance.
Alafu tuende kwa maombi.
And then we go into the prayers for the people of God to be able to be prayed for, that they may get their rights.
Ili watu wa Mungu wakaweze kuombewa, wapate haki zao. Wapate haki zao.
That they may get their rights.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama.
Hivyo tumefunga macho.
Now that was still close our eyes.
Tumefunga macho.
We have closed our eyes.
Mimi nitaomba kwa ajili ya maisha yenu, Mungu awape mazuri.
I'm going to pray for the sake of your lives,
Mungu awafunike na utukufu wake.
for God to cover you up with His glory.
Mtoke katika njia za utumwa.
That we get away from the ways of bondage.
Baba Mungu, nakushukuru jioni ya leo. Ni wewe umezungumza na watu wako Bwana. Masikio yao wamesikia, kwa macho yao wameona. Baba, ninakuomba, mwanadamu husumbuka, mwanadamu huteseka, lakini nakushukuru Baba kwa neno hili ambalo umetupa tangu Ijumaa. Umetuona tunateswa na aibu zetu, hivyo hatuwezi kurithi mema. Tuko mabayani usiku na mchana. Bwana Yesu alifufuka, na wewe ulisema tulifufuka pamoja na yeye. Angalia Baba, watu wengi wako makaburini, hawana amani, wamefungwa Baba, hawawezi chochote. Watu wako hawa ni wewe Mungu uliyetokea mtumishi wako missionary, ukazungumza naye. Hivi leo tuko hapa ni katika yeye uliyezungumza naye. Baba, tunakushukuru, ukafunike watu wako hawa walio hapa katika kazi zao, katika nyumba zao, Katika biashara zao, chochote Mungu wanacholenga kukifanya Baba ukafanikishe, kwa sababu wengi wana maisha ya utumwa. Baba, ninakuomba finika watu wako hawa walio mahala hapa Bwana, wakaishi katika zile ahadi ulizosema Bwana. Nakuomba Mungu uishi milele Baba, ndugu zangu hawa waliokusanyika mahala hapa Baba, ninakuomba ukawafinike na utukufu wako Baba, uwalinde, ukafungue kila nyororo waliofungwa nayo, maana hao ni wana sasa, si watumwa tena. Baba, kawafungue watu wako, kawafinike na utukufu wako Baba. Lolote Baba wanalolifanya likawe ni baraka, ili wewe Mungu ukatukuzwe. Baba, ninakushukuru, linda watu wako popote wanapoenda, udhaifu wa miili yao Bwana ukawaponye, Bwana ukawaweke huru, maana wewe ni Mungu ishiye milele. Baba, ninakuomba pepo za masikini zikaweze kutoka katika njia zao. Mimina baraka juu yao, mimina mafanikio juu yao Baba, wasaidie wakukumbuke wewe Mungu wao. Baba, ninakushukuru, Mungu usiye na upendeleo, uko tayari kumtendea kila moja kilicho chema. Baba, ninakushukuru, nina hakika umesikia ombi hilo, umewatoa utumwani na kuwafanya kuwa wana, kutoka sasa ni warithi. Oh, asante Mungu Baba, ninakushukuru maana umetenda, ninakushukuru maana umetimiza. Haijalishi Bwana mahali alipo yule ndugu na yule dada, naamini Bwana Yesu utawafunika watu wako na utukufu wako Baba. Asante maana umetenda, asante maana umetimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Oh, asante maana
Amen. Asante Bwana Yesu.
Ni Bwana anastahili sifa.
Yesu ni Bwana anastahili sifa.
Oh, anastahili, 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 oh, anastahili, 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 oh, anastahili, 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 anastahili. Yesu ni Bwana anastahili sifa.
Yesu ni Bwana anastahili sifa.
Oh, anastahili,